بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq tuendelea na mada Iyadatul Marid ambao ni mlango wa 18 katika kitabu hiki, na tulifikia katika orodha ya ahadith alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. قال: وعن سعيد بن المسيب عن أبيه قال: لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد عنده أبا جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة. Imepokewa na Sa'id bin Musayyab kutoka kwa baba yake kuwa yalipomfikia mauti, bimaana ishara za kuonyesha kuwa ataondoka duniani Abu Talib, alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampata pale alipokuwa yupo Abu Talib, alikuwepo Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عم، قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ami yake yani Abu Talib, sema la ilaha illa Allah, hili neno nitakushuhudia kwa ulitamka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu ya wewe kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية, na hii ni hatari ya kuwa na marafiki wabaya. Hao wawili wakawa wamwambia, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abd al-Muttalib? Ya Abu Talib, hivi wataka kuigura na kuichukia mila ya baba yako Abdul Muttalib? Kwa akamregesha katika ule ujahilia waliokuwa nao wa kujifakhirisha na baba zao hata wakiwa katika upotofu. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha, maana kila mara amwambia atamke la ilaha illa Allah. ويعيد له تلك المقالة, amrejelea yale yale maneno, sema la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Na huku wale wawili pia wamwambia hivyo hivyo, wawacha mila ya babako wewe, wamfuata huyu. Hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahum, mpaka neno la mwisho alilotamka Abu Talib alipoambia au alimtamkia Abu Jahl na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pale, qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Aslan nisema nini? Ana ala millati Abdul Muttalib. Lakini wapokezi wa hadithi vile wanavyochukia shirki, mpaka hapa pia hawakutaka kutumia neno ana, ikaja ikamkusudia yeye anayetamka, ikawa wapokezi wa hadithi wasema huwa kwa sigha ya ghaib, yeye si mimi, kwa namna walivyokuwa wakijiepusha na matamshi ya shirki. Lakini aslan Abu Talib alisema ana.
Lakini mpokezi wa hadithi akasema huwa ni yeye, si mimi. Yeye alisema ni mimi, mpokezi wa hadithi akasema ni yeye, si mimi. Kwa hata katika lafdhi pia walikuwa wakichunga namna walivyokuwa wakiogopa shirki. Huwa ala millati Abdul Muttalib, yani nafa katika mila nani? Ya baba yangu Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, akakataa kutamka la ilaha illa Allah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما والله لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك, والله nitakuombea maghfira maadamu sijakatazwa. Na haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mchango mkubwa aliofanya ammi yake katika kumhami ili kuifikisha dawa. Kwa hiyo akaona kuwa kumlipa ule wema wake ni kumwombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala maadamu hajakatazwa. فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Hakuwa nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, pia masahaba wakasema na sisi pia tutawaombea maghfira baba zetu waliokufa katika shirki. Ikawa muiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa mtume, hakuwa nabii wa Allah, na wale walioamini ni wenye kuwaombea maghfira washirikina hata wakiwa ni jamaa zao wa karibu, baada ya kubainikiwa kuwa ni katika watu wa motoni. Wakati gani wabainikiwa? Anapokufa mtu katika shirk, khalas ashakufa katika shirk, haifai kwa wewe Muislamu kumwombea maghfira. Kwa hii aya ikashuka kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza waumini wasiwaombee maghfira washirikina. وأنزل الله تعالى في أبي طالب، الله كترمش kuhusu huyu Abu Talib akasema, faqala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda. Na hidayah hapa inakusudiwa ni hidayatu at-tawfiq, hidayah ya mtu kuwafikishwa kuifuata haki. Kule kuwafikishwa kuifuata haki ni kazi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi. Ama hidayatu dalalati wal irshad, kuelekeza watu kuambia hii ndiyo haki, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya na wafuasi wake pia wafanye hivyo. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hiyo ni hidayatu dalalati wal irshad, hidaya ya kuwaongoza watu katika haki na kuwadhihirishia ile haki. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yofanya na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika. Ama kumwafikisha mtu kuifuata ile haki na kuikubali, hili liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si katika mkono yeyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani sana lau kama Abu Talib angesilimu, kwa sababu ya ule mchango aliyouchanga katika kumhami ili yeye kuifikisha dawa. Makureisho kawa hawawezi kumgusa kwa ubaya alivyokuwa hai ami yake, lakini hakuweza kumuongoza, wala baada ya kufa hakurejeshwa tena ili aje nini, asilimu. Sasa ije leo khurafi aje awaambie watu eti uniambie utasilimu kabla hujafa. Akaamka akapiga shahada kisha akafa. Hiyo ndo kazi ya maulidi. Jamani, hebu tuoneni huruma kidogo. Huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atamani ammi yake kama angesilimu na yuwafa katika kufru. Huyo mama huyo aliyekufa katika kufru na shirki, kisha aje mtu wa maulidi ndio amwambia simame, akasimama, sio? Kisha piga shahada, asingesimama huyu basi, akapiga shahada akafa. Kuna upumbavu mwingine wa ajabu sana wa kujitafutia. Hawa makhurafi wana hizi khuzabalat nyingi hizi, Kisha sikia sasa, kwa vile hukuona ndio wakataa. Pasikuwa ni sisi vichwa kabeji namna hiyo tu mtatupeleka. Huu ni uongo kipara tena, hata nywele hauna. Unajua kuna uongo na nywele nywele hivyo mfinikwa finikwa, lakini huu uongo kipara huu. Sitosoma hii hadithi. Mtume sallam ammi yake yuwafa atamani ya silimu na kufufuka, basi خلاص shaondoka duniani, shakwisha yake. Lakini katika kupromote bid'a, jamaa wako tayari kuwasemezea uongo wafuasi wao, na maskini wale wafuasi waamini. Nyinyi msione watu waamini. Wajua wewe za kusikia kitu kama hicho ukacheka, wakasema yule nafikiri kidogo kuna waya kama mbili fuse zimezima, kama zimpiga shoti. Wajua wasema, sijui kama ni kweli, wasema kule Mathare kule hospitali ya wenda wazimu, ukienda kule waekewa pipa, lile pipa chini lintobolewa. Sasa ukitaka kujua kama wewe akili zako timamu ama si timamu, kwamba nenda kajaze maji pale, kisha wapewa ndoo. Sasa mtu ambaye akili yake si timamu akiweka yale maji, si maji yatoka kwa chini, yeye endelea kujaza tu. Wajua huyu hamnazo, huyu hana akili. Asa mwingine akija akitia kopo la kwanza hivi kiona yamwagika chini, anambia ili pipa limtoboka, wala sema huyu ana akili. Sasa kuna mashehe wengine watakaopelekwa kwenye hii test. Wewe ukimwona shekhe akwambia kuna maiti yamfufuka kisha kapiga kisha akafa, huyo atakana apewe pipa la Mathare, kisha aliyekwe kando pale msikiti, hebu jaza maji pale. Mkimwona yoendelea kujaza na lapita na chini, mjue si shekhe huyo, hayumo huyo, mwehu. Na ukimwona akijaza tu la kwanza, sema basi ataka kufundishwa huyo, maskini kidogo hajui. Sasa kuna wengine wataka pipa la Mathare hawa jamaa. Simsisikize kila mtu, wengine wataka pipa la Mathare. Ukimsikia mtu asema kwani babake ankufa mwaka hii 2002 si mbora kuliko Saad ibn Muadh, ukisikia mtu asema hivyo ataka pipa la Mathare, babake mbora kuliko sahaba. Eka pipa kando, umwambie jaza maji. Ukimwona yuwajaza, ujue huyo atakana aanze tembe, aanze kula tembe ili kidogo mambo yarudi sawa sawa. Wallahu almusta'an. Kwa hiki kisa kiko wazi, msidanganywe na hawa khurafiyun. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, كان صلى الله عليه وسلم يعود من مرض من أصحابه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwatembelea wanaokuwa wagonjwa katika masahaba wake. Hii ilikuwa ni hadi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waada ghulaman kana yakhdimuhu min ahli alkitab. Siku moja aliwahi kumtembelea kijana aliyekuwa akimtumikia katika Mayahudi. Kamtembelea. Tumekisoma hichi kisa kabla ya vikao viwili hivi. وعاد عمه وهو مشرك وعرض عليهم الإسلام. كذلك kamtembelea ammi yake kama katika hii hadithi akiwa katika shirki, akawalingania katika Uislamu. Fa aslama al-yahudi wa lam yuslim ammuhu, yule Myahudi alisilimu, ammi yake hakusilimu. Na hivi ndivyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله: ومن السنة أن يدنو من المريض ويسأله عن حاله فيقول كيف تجدك أو نحو ذلك. Katika sunna ni mtu anapomtembelea mgonjwa ajaribu kuwa karibu naye, awe karibu na ikiwa yawezekana. Na hii tulitaja huko nyuma kwa sio kila maradhi waweza kuwa karibu na yule mgonjwa. Yako maradhi mengine yabidi ukae kando, haswa ikiwa yale maradhi yani kwa kuwa karibu huenda yakasababisha maambukizi, ama ikawa yule mgonjwa manaa yake, yani kizuizi cha maradhi yake ni kichache, kwa hivyo yabidi wewe ukae kando ili usije ukamzidishia maradhi juu yale maradhi aliyokuwa nayo.
Kwa hivyo ikiwa yale maradhi waweza kumkaribia, basi sunna ni uwe karibu na yeye na umuulize hali yake. Kaifa tajiduka, waonaje, wajisikiaje, waendeleaje hali yako. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو في الموت. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja alimtembelea kijana katika masahaba akiwa katika hali ya kuwa ni maradhi ya mauti. Faqala kaifa tajiduka, wajihisi vipi, waonaje? Qala wallahi ya Rasulullah inni arju Allah wa inni akhafu dhunubi. Yule kijana akamwambia Rasulullah, mimi namtarajia Allah kuwa anisamee, lakini pia nina hofu na madhambi yangu, najiogopea madhambi yangu. Kwa hiyo baina al-khawf waraja, hajakata tamaa na rehema za Allah, lakini asema pia nina hofu, naogopea makosa yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Rawahu at-Tirmidhi. Havikusanyiki hivyo viwili katika moyo wa mja katika hali kama hii, katika sehemu kama hii, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa anachokitarajia, nao ni maghfira, na atamweka na amani kutokana na anachokiogopa, nao nini? Ni madhara ya madhambi yake. Allah atamsamea madhambi yake na amfunike na maghfira, maadamu vimekusanyika baina ya hofu na raja wakati uondoka duniani. وعن محمود بن لبيد قال لما أصيب أكحل سعد يوم الخندق فثقل. سعد ابن معاذ هو سيد الأنصار alikufa akiwa kijana chini ya miaka 40, miaka 38, lakini alikuwa ni sayyidul ansar. Huyu sahaba aliposilimu kabila lake lote likasilimu, namna walivyokuwa wakimtii. Katika vita vya Khandaq hapakuwa na mapambano ya moja kwa moja, lakini Makuraish walikuwa wakirusha mishale. Ukarusha mshale ukampata katika mshipa mkubwa, katika mshipa nini ya mkono wake, akhul. Kwa Saad akawa atokwa na damu sana. Aliposikia Banu Quraidha wamevunja ahadi na wako ndani ya Madina, wakawa wataka kuvamia upande wa wanawake na watoto, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azuie ile damu mpaka amfurahishe kile kitakachowapata Mayahudi wa Bani Quraidha. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vile alivyosema, ikawa ile damu ikatulia. Vita vya Khandaq vikaisha, ikawa amezidiwa na maradhi na ile hali aliyokuwa nayo, na mshipa huu ukikatika ile damu haisimami, yatoka. Kwa hivyo alivyokuwa na uzito, hawaluhu inda imra'atin yuqalu laha Rufaida, kulikuwa na mwanamke mwingine ni kama daktari, wakampeleka kwake, ikawa yuwakaa pale kama vile leo amelazwa mtu hospitali. Leo kuna hospitali, sio? Kulikuwa na sehemu amewekwa. Wakana tudawi aljarha, na huyu mama alikuwa ndio akifanyia madawa wale walioumia. Fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha marra bihi yaqul, Mtume sallam alikuwa akimpitia Saad kila siku asubuhi na jioni, amuuliza kaifa amsaita, jioni imekuingiliaje leo, uonaje? Wa idha asbaha kaifa asbahta, umeamkaje leo? Fayukhbiruhu. Na Saad alikuwa akimpa habari ya Rasulullah, najihisi hivi najihisi vile, akieleza hali yake. Na kisa cha Saad ni kuwa baada ya Bani Quraidha kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaulizwa kuwa kwa hukumu ya nani nyinyi mwaridhia au hukumu nyinyi? Wakamchagua nani? Saad, kwa sababu walikuwa wajua Saad alikuwa ni Rafiki yao wakati wa jahilia kabla ya Uislamu. Kwa hiyo hukumu yake itakuwa sahali, na wao walikuwa wajua hukumu yao ni nini kwa kule kuvunja ahadi wakati wa vita. Wakati wao wahitajika kutulia, ndio wao wavunja ahadi. Kwa hiyo wakawa Ansar waenda kwa Saad wakimuomba Saad radhiallahu anhu kuwa angalia, hao walikuwa ni jamaa zetu wakati wa jahilia, kwa ile hukumu ifanye hafifu. Saad akabebwa juu ya punda apelekwa, hasemi kitu, mnyamaza tu, yuwasikia watu wasema hivi. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana li Saadin an la yakhafa fillahi lawmata laim, ishafikia wakati wa Saad asiogope kwa ajili ya Allah lawama mwenye kulaumu. Chinja wote hao, wote, watoto watumwa, wanawake watumwa, wanaume wapiganaji wote, kata vichwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam laqad hakamta bihukmi llahi min fawqi sab'i samawat. Saad umehukumu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitoa kutoka mbingu ya saba. Hukumu ya Allah umehukumia. Kwa kukachimbwa shimo kubwa, ikawa waletwa mmoja mmoja, kata kichwa tupa ndani, kata kichwa tupa ndani, sababu ya kuvunja ahadi. Na hii ndio ilikuwa hukumu ya Taurat. Hii ndio hukumu katika Taurat, kuwa wanaovunja ahadi wakati wa vita hivi ndivyo wanavyohukumiwa. Baada ya hapo ule mshipa ukafunguka, ikawa zile damu za mwagika, ndio akafikiwa na kifo chake Saad radhiallahu anhu arda. Na alipokufa Saad radhiallahu anhu arda, ihtazza arshu arrahman, arshi Allah ilitetemeka kwa kifo cha Saad. Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtazza arshu arrahman bimauti Saad, arshi Allah imetetemeka kwa kifo cha Saad. Haja kutuambia Sheikh wa Mambrui pumbavu, wallahi pumbavu sana makhurafi. Tunaweza kuona tumia maneno makali, lakini nyi ambaye ana haya maneno makali hajui heshima masahaba, hajui masahaba nani. Ati mtu ikiwa Saad hakufanya kazi yoyote na arshi mtetemeko, kwa hivyo babako itakuwa nini? Kimtetemeka pia arshi. Babako khurafi bwana, salala du'atun ala abwabi jahannam, katika walinganizi wa moto, mlinganizi katika ubadul qubur. Huyu alhamdulillah ya akhi, sisi tusema alhamdulillah alladhi tawaffahu, na wewe pia uende, na kama wewe muende, na kubakia kwenu nyinyi ni hasara. Hao watu wapotofu wa kubakia ni hasara. Ikiwa Allah hataki kuongoza, basi tuwaombea waondoke hapa duniani, na sisi tutafurahi wakiondoka mmoja mmoja. Alhamdulillah, hadha kuburi mat, alhamdulillah. Kuna mwingine ende na wende wote. Yani afikia mtu kumdharau sahaba kamwona yani aweza kutokea mtu mwaka 2000 akawa mbora kuliko sahaba. Wewe hujui masahaba nani. Asa huyu kwa nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sahih, kuwa arshi ya Allah imetetemeka kwa ajili ya kifo chake. Hawe umpata wahi wapi kuwa mtu wa leo ukamhukumu ana ubora kuliko huyo? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa Saad kwa kipindi, kukaletwa ngawira, kukawa kuna vitambara vizuri vimeletwa. Masahaba wakawa wafurahishwa na ile hali ya vile vitambara vilivyo. Akasema, la manadil akhi Saad fil jannati khairun min hadi, lau kama mngeona vitambara vya ndugu yangu Saad ndani ya pepo ni bora kuliko hivi. Yani Mtume sallam hajamsahau Saad radhiallahu anhu arda. Turudi hapa, na kazi kina khurafi na kazi kubwa sana. Allah musta'an. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وعك أبو بكر وبلال. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuja Madina wakati wa hijra, Kwa sababu ya hali ya hewa ya Madina ambao walikuwa masahaba waliotoka Makka hawajaizoea, walipatwa na maradhi ikawa wagonjwa. Katika wale waliokuwa wagonjwa Abu Bakar radhiallahu anhu na Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu ardhah. Qalat Aisha sema fadakhaltu alayhima, nikaingia kwao wakiwa wagonjwa. Faqultu ya abati kaifa tajiduka, kamuuliza babangu wajionaje hali yako wewe. Wa ya Bilal kaifa tajiduka, na ewe Bilal hali yako ikoje. Alhadith rawahu al-Bukhari. Ashahid ni kuwa ukiingia kwa mgonjwa umuulize ile hali yake, mjulie hali yake. وعن ابن أبي مليكة قال استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة وهي مغلوبة. Alipokaribiwa na mauti Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha akiwa mgonjwa hali nzito, akaja kuomba ruhusa Ibn Abbas kuja kumsalimia min wara'i hijab bila shaka. Qalat akhsha an yuthni alayya, angalia salafu walivyokuwa wakiogopa kusifiwa. So mimi naogopa akiingia atakuja kunisifu hapa, sitaki kusifiwa. Faqala kaifa tajidinaki, au kabla hapo sema faqila, akaambiwa ibnu ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa min wujuhi almuslimin, huyu ni ibn ammi yake Mtume sallam, vipi utamkataza mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kadhalika ni katika watu waheshimiwa baina ya Waislamu. Qalat idhanu lahu, basi mpeni ruhusa kaingia. Faqala kaifa tajidinaki, vipi hali yako umm almu'minin? Qalat bi khairin in ittaqaitu, niko katika khairi ikiwa nitamcha Allah subhanahu wa ta'ala, niko katika khairi ikiwa nitamcha Allah. وهي التقية رضي الله عنها. قال فأنت بخير إن شاء الله. Ibn Abbas akamwambia basi wewe uko katika khairi insha Allah. Zawjatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yankih bikran ghayraki, hakuoa mwanamke bikra isipokuwa wewe peke yako. Wanazala udhruki minas samaa, na udhuru wako umeteremka kutoka mbinguni, katika sura An-Nur. ودخل ابن الزبير خلافه, kisha baada Ibn Abbas akaingia Abdullah ibn Zubair ambaye ni mtoto wa dada yake Aisha, mtoto wa Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anhuma. فقالت دخل ابن عباس فأثنى علي ووددت أني كنت نسيا منسيا. Ameingia Ibn Abbas akanisifu sana, lakini wallahi natamani ningelikuwa mimi si chochote nimesahaulika, kwa ile hofu walikuwa nao radhiyallahu anhum. قال الشيخ حفظه الله: ويحسن عند عيادة المريض تذكيره بما في الأمراض من تكفير وإدخال الفأل الطيب عليه بدنو الشفاء. Ni jambo bora lapendekezwa unapomtembelea mgonjwa kumkumbusha yale anayopata mgonjwa katika kusamehewa madhambi yake, na pia umtie moyo kwa maneno mazuri kuwa shifa yake iko karibu, atapona. Mwambie maneno mazuri, kinyume na walivyo baadhi ya watu. Na hii ni tabia mbaya sana ambayo baadhi ya watu wanayo. Mtu yuenda kumtembelea mgonjwa, kisha vipi, una maradhi gani? Ambaye na maradhi fulani. Ah, basi kuna jamaa mmoja juzi ankufa, alikuwa anakaa maradhi yako haya. Sijui mshaona watu kama yeye, anaambia mwenzake tena napata maradhi haya bwana, da mabaya kweli haya. Mara nyingi mtu hufa akipatwa na haya, tena azungumza kama jambo la kawaida tu, sio? Sema kuna mmoja alikwenda kumtembelea mgonjwa, kisha akaanza kutaja mambo kama haya, kisha akampa na nasaha, ambia na kuna sihi uandike wasia kabisa, manake maradhi kama haya kuna mtu anampata pale, nafikiri wiki iliyopita hivi kafli mbali. Sasa wewe ungekuwa waandika wasia. Akamwambia fikra nzuri mwanangu wewe. Kaja mtoto wake pale karibu pale, lete karatasi uanze kuandika wasia, mmepewa nasaha. Leta karatasi na kalamu, andika wasia, huyu kuanzia leo asiingie hapa.
Wasia wa kwanza huyu kuanzia leo asiingie, andika wasia wa kwanza kuanzia leo wewe usije tena hapa. Kwa sababu maneno gani anazungumza kwa mgonjwa? Si kuna baadhi ya watu ukiingia kwa mgonjwa mpe maneno mazuri, mpe moyo, inshallah hayo maradhi mtu haponi, imezoeleka hivyo. Kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna uzito gani katika kumponesha na maradhi? Wa idha maridtu fahuwa yashfi. Simkatishe tamaa mtu, si waingia ndani ndio pengine labda ni kweli yale maradhi watu wakipatwa nayo wengi hawaponi, lakini ule moyo ukimpa angalau apate nini? Utulivu ule wa moyo. Usimwambie maneno ya ajabu ajabu ya kumkatisha tamaa. Inshallah wamuona huyu haya yuwafa, sasa huyu atatoboi huyu. Lakini mwambie maneno mazuri, mwambie maneno mazuri, angalau mtulize ule moyo wake, awe atapata utulivu. Si kumzidisha maradhi juu ya yale maradhi ikawa hana raha. Wallahu musta'an. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعوده. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja aliingia kwa bwana mmoja bedui kumtembelea akiwa mgonjwa. قال وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل على مريض يعوده قال لا بأس طهور إن شاء الله. Mtume sallam alikuwa akiingia kwa mgonjwa kumsalimia, kumtembelea, amwambia la ba's tahur inshallah, yani haya maradhi inshallah yawe ni yenye kufutia nini madhambi yako, hiyo ni sababu yawe kufutiwa madhambi yako, pole, usiwe na wasiwasi, inshallah haya maradhi ni kafara ya kufutia madhambi. Faqala lahu la ba'sa tahurun insha Allah, kamwambia haya maneno. Qultu tahurun kalla, qala qultu tahurun kalla, yule bedui akasema tahur insafisha madhambi na madhambi ya maradhi, bal hiya humma tafuru au tathuru ala shaykhin kabir tuziruhu alqubur. Haya maradhi haya maradhi yamekuja yachemke hapa, yeye yanipeleke kaburini tu. Jamaa bedui yani ambia maneno mazuri, haya maradhi yatanipeleka mimi kaburini haya. Faqala sallama fana'am idhan, ikiwa ni hivyo basi inshallah ndio hivyo hivyo, lakini wewe mwenyewe uambiwa maneno mazuri na hutaki yale mazuri. Sasa ikiwa mtu umekwenda kwake kumtembelea akawa yale maneno mazuri hayataki pia, basi mwache, nenda. Kuna baadhi ya maradhi wayatia dhiki katika moyo, kama maradhi ya sukari, ya afana Allahu iyyakum, maradhi ya dhaght, pressure hii. Waweza kumtembelea haswa akiwa ni mtu mzima, usimuulize maswali mengi. Vipi hali yako? Sema alhamdulillah, naendelea vizuri. Basi Allah akupe shifa, alafu ondoka. Vipi hali yako? Wakumbuka zamani mzee ulivyokuwa una nguvu zako? Ewe yeye mwenyewe na mambo yake pale, wakumbuka ulivyokuwa wewe, wakumbuka ulikuwa hivi na hivi. Alafu bwana alikuwa jana tumko na sijui mahali fulani, upakumbuka pale. Mwisho yule mzee akamwambia we mimi mwenyewe mbondoka hapa mpaka ufanywe hivyo. Nishawahi kumuona mzee mmoja afukuza watu wakimtembelea sababu mambo ya kipuzi kama. Ikiwa yule mgonjwa juu ya maradhi yake hawezi kusubiri, usikae pale. Salamu alaykum, vipi hali yako, endelea vizuri? La bas, tahuru inshallah, mtilie dua pale, sallallahu alazim rabbul arsh yashfiaka mara saba, kisha onda zako. Mwache apumzike, tusimfanye mtu paka akakasirika. Na kuna wengine tabia zao mbovu, wako hivyo yani. Basi kama salamu alaykum, vipi hali, endelea vizuri, tahuru inshallah, huyo nda zako. Si ushamtembelea, haki yake ushampa, kuliko na kujitafutia maneno. Wallahu musta'an. Sasa huyu Mtume wa sallam amwambia maneno mazuri, yasema hii homa inkuja kunipeleka kaburini. Ha, sawa, kama ni hivyo unavyofikiria wewe sawa. Wakati naona umesogea sana, na ikhwa warudi madarasa, cha hadithi iliyobakia inshallah tutakuja kuimalizia kikao cha Kesho inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.